Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yenu, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Ni slogan kubwa sana ya Sheikh Sharif Firdausi, ambapo wengi sana wamefaidika na hiyo slogan, wengi sana wametokea kupata tumaini baada ya kumjua Sheikh Sharif Firdausi, kijana mdogo mwenye mambo mazito ambaye huwa anakuletea faida mara kwa mara. Wewe unatakiwa tu uangalie na usubscribe, ucomment, ulike, ushare katika akaunti yetu kubwa kabisa ya Firdaus TV. Kubwa kabisa, usubscribe ili upate vipindi vyetu vya mara kwa mara. Kila anapotoa kitu basi kikufikie moja kwa moja. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana kwa natafuna haya majani yana ladha nzuri sana.
Kabisa kabisa.
Naam, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, Sheikh Sharif Firdausi, muda mfupi uliopita umetoka kuelezea baadhi ya jani ambalo umesema kabisa ile ni kiboko. Tukiita jani au mti tutakuwa tunalikosea sana, na wamekuelewa watazamaji ambao wanakufuatilia mara kwa mara vipindi vyako, na tumeona umeshika mti au jani au utaniwezesha vizuri kuita niite jina gani, maana huenda na ukosea pia. Ni mkunazi nadhani. Kwa upande wako wewe unawapa faida gani watazamaji wetu ambao huwa wanakufuatilia mara kwa mara na wanapata faida ya kile ambacho unachokizungumza?
Ya salam. Tunasema ni vita hatari kubwa sana. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Awali ya yote, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia na kunipa fursa ya kuweza hivi tunakutana na wewe mtazamaji unanitizama. Basi kwa uchache wa shukurani tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu aliyotupa kibali cha leo kuweza kukutana ni kwa mara nyingine tena baada ya pate wanu kuona faida ya majani ya kivumbasi au mwinula. Basi ipate tu tunasema kama tulivyotoa ahadi, na mara nyingi zimekuwa ahadi zangu ni za ukweli. Nikisema basi ninasema mashallah. Hapa mkononi mwangu nimeshika kubwa lao.
Ah, hilo ni kubwa lao.
Kubwa lao. Kwa nini nimeita kubwa lao? Una jina lake, lakini mimi napenda kutanguliza kuita kubwa lao. Kwa sababu gani? Vitabu vyote Qur'ani imeutaja, Bible imeutaja mti huu. Huu mti au haya majani yanaitwa majani ya mkunazi.
Mkunazi.
Na huu mti ukiota mahala basi ujue kuna baraka kubwa sana. Huu mti hauoti ovyo ovyo, yani ovyo ovyo ni kiolela olela from nowhere. La, unaota sehemu iliyokuwa na amani. Ndio maana ukienda katika sehemu za jeshi, kambi au vituo vya polisi, hata katika viwanja vya mipira, hata pale Taifa jijini Dar es Salaam upo, msiende kuchuma pale.
Ndio.
Pale Taifa uko mti mkubwa unaitwa mti wa Uko pale Taifa karibia na benki hapa, kwa uwanja wa Taifa, yani Taifa yenyewe ile geti la kuingia.
Ushawaambia wataenda kuutafuta.
Hapa kuna benki ya CRDB pale nadhani CRDB au KCB pale ipo mti wa mkunazi. Huu mti wa mkunazi uko na faida nyingi sana.
Ndio.
Huu mti wa mkunazi uko na faida nyingi sana. Moja ya sifa ya mti huu, una uwezo, una pawa kubwa sana ya kupambana na uchawi wa aina yoyote. Yani ule uchawi wa aina yoyote, huu mti ni kiboko ya kuweza kuondosha maradhi ya kichawi, maradhi ya kishirikina, maradhi ya hasadi, mikosi, mabalaa au vitu kutambaa katika mwili. Watoto wanachagawa, wanapiga kelele, lakini fahamu, unapoteza kumbukumbu, unaishiwa damu, unaishiwa nguvu, upati hada zako, periodi zako hupati katika mpangilio. Appetite ya kula unakosa, uko na maradhi, unaenda kupima, unaambiwa wewe hauko na kitu chochote unachoumwa. Sasa haya majani ukiyapata au unanitizama kwa muda huu kupitia chaneli yetu pendwa Firdaus TV, tunasema kwamba unapoyapata majani haya basi wallahi unapata faida kubwa sana. Ni moja ya faida.
Ndio.
Majani haya utayatumiaje kwa ajili ya kuondosha maradhi katika mwili? Haya majani utayachuma, baada ya kuyachuma utayakosha. Baada ya kushayakosha majani haya utachemsha. Then baada ya kuchemsha utakuwa unakunywa glasi asubuhi, mchana, jioni mara tatu. Hata mtoto aliyezaliwa leo unaweza kumnywesha kidogo.
Ndio.
Lakini majani haya ukinywa kwa maradhi yote yanaondoka ndani ya siku 30. Uchawi wa aina yote unaondoka. Lakini majani haya ukitaka uone faida kubwa sana, yatumie kuyafanyia nyungu.
Nyungu.
Yatumie kuyafanyia nini?
Nyungu.
Nyungu. Alafu huo unainamia asubuhi na jioni ndani ya siku 12 utaona mafanikio. Majani haya ukiyaponda ponda, ukiyakoga, mikosi ya aina yoyote inaondoka.
Wale ambao wanaota majini mahaba, majini yanawafata, majinamizi, unaota unatishwa, unakuwa umekaa, unahisi viungo vinacheza cheza, mara jicho, vitu vinawashawasha, maumivu ya kichwa, yale kipanda uso, macho yanauma, tumia majani haya ya mkunazi. Mkunazi una hatari kubwa sana, habari yake ni nzito sana.
Habari yake nzito
Kwa faida nyingi nyingi na nyingine zaidi, wewe nitafute. Lakini kuna juisi ya mkunazi, nina dawa inaitwa juisi ya mkunazi.
kwenye juisi.
Ukiyachukua haya majani ya mkunazi, unayaona, mimi nimetiali, ninayo dawa inaitwa juisi ya mkunazi. Ukihitaji basi nitafute. Ukichukua majani haya, ukichukua na matunda yake kama unavyoyaona hayo, ukachanganya na kitu kinaitwa tende, ukachanganya na kitu tende hizi hizi, ukachukua majani na kuelekeza dawa kwa maradhi yoyote kutumia mkunazi.
Tende hizi hizi za tunazouza ndio.
Chukua majani ya mkunazi, chukua tende, chukua maziwa, chukua almond au rose, tunda zile zinauzwa supermarket, alafu saga katika blender. Baada ya kushasaga, tumeelewana uzuri. Baada ya kushasaga, tumia kunywa glasi asubuhi, glasi jioni. Inapunguza uzito ndani ya siku 2. Inakata kitambi ndani ya siku 3.
Ndani ya siku mbili.
Hata kama upati choo, fanya mchanganyiko huu niliyokuonesha, utapata faida kubwa sana. Lakini majani haya ya mkunazi, ukiwa una promise na mtu, unataka kwenda kuzungumza na mtu, we tafuna tafuna kidogo, alafu teme, kazungumze na mtu, atakusikiliza hapo hapo, hawezi kupinga.
Kabisa kabisa.
Haya majani ya mkunazi. Au ukichukua mzizi wa mkunazi ukaweka katika biashara zako, hakuna chuma ulete. Ukichukua mzizi wa chuma, mzizi huu wa majani haya ya majani haya ya mkunazi, ukatembea nao usiku, utakutana na wachawi, na ukikuona wanakusalimia.
Wachawi hao.
Kwa hiyo ndugu zangu bwana, huu mti uko na faida nyingi, nikisema niseme siwezi kumaliza kwa temu hii, ila nikwambie kwamba hii ni part 2, nilikuwa nikielezea majani ya mkunazi. Part 3 au kipindi cha tatu ni faida ya majani ya mvuje. Kwa hiyo faida ya majani ya mvuje.
Faida
Kwa hiyo baada ya klipu hii ya majani ya mkunazi, klipu iko chini hapo. Klipu faida ya majani ya faida ya majani ya mvuje, mvuje wa majani una faida gani?
iko chini. Mvuje wa majani una faida gani? Sheikh Sharifu anatuambia. Lakini Sheikh Sharifu, kabla hatujamaliza, kuna kitu kilikuwa kinanitatiza kidogo kwenye hizi shughuli zako za harakati zako, kwa sababu wengi huwa wanakuita kiboko ya wachawi na umetembea sehemu tofauti tofauti, na juzi kuna kitu nilikishuhudia cha tofauti kidogo, nataka mwenyewe utuelezee changamoto ambazo huwa unakutana nazo pale ambapo unapomwambia mtu kabisa, aidha wewe ni mchawi, wewe mamako mdogo anakuroga, wewe babako anafanya hivi na hivi.
Salam.
Kuna changamoto zozote unazokutana nazo kutokana na tuliona hata gari kuna siku ilishindwa kutoka, watu wakatafsiri, baadhi ya watu ambao tumewahoji tumeongea nao wakatafsiri kwamba nani Sheikh Sharifu amekuja Kiwalani, watu wamemfanya vitu vibaya mpaka gari yake imeshindwa kutoka. Moja ya gari zake, moja ya msafara wake ambao alikuwa nao ulishindwa kutoka gari pale. Ulikuwa unaitafsiri vipi lile jambo?
Majambo ni mazito na majambo ni makubwa sana, lakini kama nilivyokuwa ada yangu ya kusema, nasema kwamba wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi. Yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na mimi niko na experience sana, niko na weledi mkubwa sana juu ya maradhi haya au juu ya matatizo haya. Na wanga mimi popote walipo, hata kama unanitizama we mwanga, wewe unanitizama kama wewe ni mwanga, basi ujumbe huu kufikie. Na watu wanajua mwanga lazima apae. No. Yaani watu wanajua kuwa mchawi lazima upae. No. Hata wale ambao unapoona mwenzako yuko na kitu kizuri ukachukia ukamaindi, we mwanga. Wale, yani roho mbaya ikizidi unakuwa mwanga. Take that.
Kabisa.
Yani roho mbaya ikizidi, mwenzako yuko na maendeleo, leo kavaa shungi, kavaa baibui la abaya, leo kabadilisha, leo kapata kadha, ukawa unachukia. Malaya anajiuza, kwa nini amiliki iPhone ya macho matatu? Anajiuza, anauza uchi wake huyu. Roho mbaya ikizidi unakuwa mwanga. Na katika masharti 100 ya kuwa mchawi lazima uwe na roho mbaya. Unaposikia mchawi anamla mtoto wake shekhe, hizi ni habari za ukweli. Siku ya tatu ukishaingia katika chama cha kichawi, watakwambia wewe umekubali, utasema naam. Ukisema ndio, watakwambia zunguka katika kijumba cha kichawi. Ukizunguka katika kijumba cha kichawi utakuta kuna kifuu cha nazi. Ndani ya kifuu cha nazi utakuta kuna konokono na jongoo. Unamjua konokono?
Kabisa kabisa.
Konokono yule mdudu, konokono na jongoo na jumba lake.
Mwenye jumba lake yule.
Watakwambia tia katika kinu, utatia katika kinu, utatwanga twanga. Baada ya kubonda bonda, watakwambia kula.
No.
Hatari.
Habari nzito sana.
Mimi na wewe unaona kinyaa mwenzangu na nitizamo kwa sababu sio mchawi. Nini maana ya mchawi kula jongoo, kumtafuna jongoo na konokono? Maana yake ana uwezo wa kufanya lolote pasina huruma. Ndio maana leo mchawi unakutakasi, subhanallah. Wala jasho lako, watafuta riziki yako, unajitahidi usiombeombe, ufiche aibu zako, lakini unaandamwa wewe, hawaishii kukuandama wewe, wanawaandama mpaka watoto wako. Hawaishii kuandama watoto wako, wanaandama mpaka ndoa yako. Hawaishii katika ndoa yako, wanaiandama hata sehemu ile unayochuma riziki. Kuna watu leo wanachukiwa na mabosi.
Kabisa.
Kuna leo watu wanachukiwa pasi na sababu. From nowhere unachukiwa, unajiuliza, yani hakuna zulu utakalofanya ila ni baya. Unajitahidi, umewasaidia watu, yani wema wako imekuwa ni bakora ya kukutesa, huruma yako leo imegeuka kuwa ni bakora ya kukuadhibu. Sasa na wanga mimi ninawasema, na sio ni ajabu na wala siogopi kushtakiwa kwamba wewe unarogwa na fulani, akitaka ushahidi tunampa.
Ndio.
Wallahi sio, ndio maana nasimama majukwani na hamna shekhe yote wala mganga yote anayefanya.
Na inawashangaza sana watu hiyo.
Na katika wengine wanasema katika miko ya uganga, katika vyama hivi vya uganga wanasema ni miko mara sijui kumsema mtu mchawi unaweza kuhatarisha maisha. Hilo mimi ninalielewa.
Ndio.
Ninapomsema mtu huyu mtu fulani mchawi, uelewe kuna watu wachawi kama wale watoto mnawaona katika clip.
Ndio.
Wale watoto sikana kwamba wameingia katika vyama, wale wameingizwa. Kuna watu wanaorogeshwa, yani ni wachawi lakini hawajui kwamba wanaroga.
Ndio.
Na mimi pale ndio natoa amri na watengenezea na acha mazingira vizuri. Bwana huyu ni mchawi, 1 2 3, msitoke hapa mkaenda kumuita mchawi. Bwana huyu anarogwa na shangazi yake, ndio maana simtaji jina.
Ndio.
Nasema shangazi. Kwani sana mashangazi wengi?
Wengi sawa sawa.
Sana mashangazi wengi?
Hajui shangazi gani ila
Kwa sababu kuna baadhi ya wataalamu wamenitafuta wakanipigia simu.
ndio.
Shairi imekaje? Nasema wewe unarogwa na shangazi yako ila simtaji jina shangazi jina.
Wewe mwenyewe utajua ni shangazi gani.
Kwa hiyo ukitaka siri njoo sasa, tutakaa kipembeni, tukikaa nitakwambia shangazi yako fulani ndiye anakuroga. Hawa wachawi watu wabaya shekhi. Leo wewe tizama hali yako, wewe unanitizama, zamani ilikuwa wewe sio wa kuhangaika na kula. Pocket money yako leo uko na pesa, akaunti yako inasoma, lakini leo hata 100 unaitafuta kwa tochi. Maradhi ya kuishi, watoto wanaumwa, tizama matatizo mpaka lini? Kwa hiyo hawa wanga wote moto wao unakuja, na nitafika kila mkoa, nitafika kila mahala. Yani wachawi dua zao kila siku mimi nife. Na katika umeniuliza swali jingine samani kuhusu Kiwalani.
Ndio.
Msafara wangu wa magari juzi, gari moja lilizima.
Ndio.
Katika kuzima pale muda si mrefu nikaamua kuacha gari, nikapanda gari la media la watu wangu wa video, wa kameramani zangu, nikapanda gari la media, vijana wangu na baadhi ya walinzi wangu wakabaki wanalishughulikia lile gari langu jingine. Kiwalani naweza kusema katika sehemu ambazo zina uchawi Kiwalani. Na saruti na wapigia watu wa Kiwalani.
Sehemu nzito kweli kweli.
Kiwalani kuzito shekhe. Kiwalani mpaka mtoto wa miaka 5 anaroga shekhe.
Lakini bado upo pale, maana shughuli yao bado una.
Kiwalani moto unawaka. Leo siku ya tatu shekhe.
Ndio.
Kiwalani moto unawaka.
Na naona watu wanazidi kutiririka.
Na umeona barabara hili unaliona hili la watu Kiwalani vita vinawaka na simu nyingi, na sio hilo tu. Juzi mimi nimefuatwa na wachawi kutoka Kiwalani kuniomba msamaha.
Ndio.
Ule uwanja gari lizima kuna vitu viliwekwa pale.
Ndio.
Lakini waliowekwa hivi vyote wamelaza mastarini, sisemi hospitali gani.
Sasa hivi tunavyozungumza.
Mazuri ya faraja yanakuja. Watu wa Kiwalani bado nipo. Na hiyo operation haipo Kiwalani tu. Sehemu mpaka sehemu, mkoa kwa mkoa, kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji.
Palipo wachawi na wewe upo.
Na mimi nipo mpaka kieleweke.
Sawa. Sheikh Firdaus Al-Kadli, Sheikh Sharif kabisa anasema mpaka kieleweke. Huyu ni kiboko kabisa ya wachawi. Mchawi jipange, mchawi jiandae. Fanya lolote lakini haitomfika. Na tumeona hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli. 3 tuanze tena nyingine ya tatu, si ndio? Okay, sawa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.